Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza sana kuhusiana na msanii mdogo ama msanii wa kizazi kipya Founder TZ, kuhusiana na mtu ambaye anajiita kwamba ni mjomba wake. Watu wengi wamekwenda kujiuliza maswali mengi sana, ni kwa nini huyu mjomba amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya dogo Founder TZ. Kuna habari nzito sana ambayo nimekuletea mtazamaji wa Fety Media upate kuifahamu ni kipi ambacho kinaendelea juu ya Founder TZ na pamoja na mtu ambaye anajiita ni mjomba wake. Kikubwa tu nikukumbushe kusubscribe na pia kubonyeza alama kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kuna Instagram tunapatikana kama Fety Media, ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Ngoja kwanza nikusikilizishe voice za huyu ambaye anajiita ni mjomba wa Founder TZ, utapata kujua ni kipi ambacho kinaendelea ambacho kilikuwa kimejificha, ambacho ulikuwa ukifahamu, mtazamaji wa Fety Media.
Founder, Founder umenikera sana. Yani Founder umeyenda ukafanya mtihani katika shule ya fedha. Kwa nini wewe Founder unadharau? Kilipu hii hwilili nirekodi vizuri nimutumie Founder. Founder, unaikumbuka heye heye heye, unaikumbuka heye, unaikumbuka na heye, unaikumbuka hivi vitu viwili Founder, unavikumbuka? Sasa unakwenda kinyume na makubaliano, unakwenda kinyume na mkataba tuliokubaliana. Kwa hiyo wewe unataka uende shule usome shule, halafu mimi baada ya mimi kuzidiwa nguvu hivi atashika nani? Siku ile kwenye mto tulikubaliana mengi, na kwa kiburi ambacho wewe Founder unanionesha ngomba sasa twelekana madyoyo ngalanye, na wewe ndakweleka madyoyo ngalanye, ndakuonesha ujuzi niliko nawo, maana Founder, na ndiyo maana hata kule kwenye ile Wasafi Festival ya Mtwara hakukwenda, na nasikia wameandaa wanataka uende tena huko kwenye huko Ruangwa. Nasema mimi kama mjomba Founder, Ruangwa hauendi. Mimi kama mjomba kwenye Wasafi ya Festival ya Ruangwa hauendi. Kama unataka uende, kwa nini umekwenda kufanya mtihani wa shule ya fedha bila mimi kujua? Umefanya makosa Founder. Kwanza uliondoka bila kuniaga, umekwenda kufanya mtihani fedha bila kuniaga. Wanataka wakupeleke kwenye uko Ruangwa Wasafi Festival, hujaniambia. Nafanya kazi ya hwiriri kuja kuniambia, ndiaba kuja kuniambia. Unanikera siku hadi siku, Founder, Founder, Founder. Nasema hivi, kumbuka vizuri hivi, unaikumbuka heye ilikuwa inatumika kwenye shughuli gani? Unaikumbuka na heye ilikuwa inatumika kwenye shughuli gani? Sasa kwenye hiyo Wasafi Festival ya Ruangwa, kama utakuwa hujanipigia simu hauende. Nasema kwamba na kama mimi ni mjomba wako kweli, Wewe Founder, kabla hatujavunja mkataba tuliokubaliana, nataka Founder uje kwanza Kigoma mara moja. Na mimi nalia kila siku Founder kwa sababu yako, nalia kwa sababu yako. Nimepambana kiasi gani wewe? Au nikuwache tu nisikuwekee ulinzi? Unafanya kila kitu bila kuniambia. Sasa handakubalira nti Founder nuze kwanza Kigoma. Nabo habaguhendahenda, aba habaguhendahenda. Jitazame vizuri. Na huko umeenda fedha kufanya mtihani na unafaulu vizuri. Sijui nilikuwa wapi siku hiyo na sikujua. Na kuanzia sasa Founder, hivi unataka niwe adui yako? Mimi bado ni mlinzi wako. Founder wewe. Sasa hakuna kwenda Ruangwa. Mimi kama mjomba sitaki uende Ruangwa kwenye Wasafi Festival. Kuja kwanza mara moja Kigoma, tumalize shughuli. Kama na Founder, nasema hivi, kumbuka vizuri hivi. Unaikumbuka heye ilikuwa inatumika kwenye shughuli gani? Unaikumbuka na heye ilikuwa inatumika kwenye shughuli gani? Sasa kwenye hiyo Wasafi Festival ya Ruangwa, kama utakuwa hujanipigia simu au uende, nasema kwamba na kama mimi ni mjomba wako kweli, wewe Founder, kabla hatujavunja mkataba tuliokubaliana, nataka Founder uje kwanza Kigoma mara moja. Na mimi nalia kila siku Founder kwa sababu yako.
Je, una kipi cha ku comment mtazamaji wa Fety Media? Unadhani kwamba ni mjomba wake kweli ama ni masuala mitandaoni kutafuta kiki? Kikubwa tu dondosha comment yako hapo chini kwa kile ambacho ulichoweza kukisikia ili tupate kushauriana ni kipi kiendelee. Mtazamaji wa Fety Media, nikukumbushe tu kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma.